Kwanza tujitambulishe kwenu na kwa Watanzania wenzetu, lakini pili tumewaita, tuna mambo muhimu ambayo yote ni kwa maslahi ya nchi yetu na nchi yetu kwanza, na imani hata ninyi waandishi wa habari mnafahamu kwamba maslahi ya nchi ni muhimu kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja au ya kundi fulani la watu. Mimi naitwa ndugu Mwesigwa Zaidi Siraji na ni mgombea ubunge wa chama cha ACT-WAZALENDO jimbo la Kibamba, lakini pia nimeungana na mwenzangu pia naye ni mgombea ubunge jimbo la Kyerwa, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tumewaita ili tuweze kueleza taifa letu mambo muhimu na hasa ambayo yametokana na sura ya mchakato wa uchaguzi katika vyama vyetu vya siasa. Kwanza napenda kuwaeleza kwamba mchakato wowote wa uchaguzi katika nchi hii ni mchakato unaoendeshwa na sheria. Mimi ni mwanasheria, ni wakili. Mchakato wa uchaguzi unaendeshwa na sheria na vyama vya siasa vyote vipo kwa mujibu wa sheria na katiba za vyama hivyo vya siasa zipo kwa mujibu wa sheria. Sheria sura ya 258, The Political Parties Act, ndiyo sheria inayosajili vyama vya siasa, na katiba za vyama vya siasa zinasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Wadhamini, lakini pia sheria mama ya usajili wa vyama vya siasa. Hivyo basi, kumekuwa kuna stori nyingi ambazo mijadala yake mingi imekuwa nje ya sheria, na mimi kama mwanasheria na Mtanzania mzalendo kwa nchi yangu siwezi kukaa kimya kuona sheria zinavunjwa, na kuvunjwa kwa sheria matokeo yake ni kutokomeza na kudidimiza nchi. Sasa ndio maana nikasema kwamba nchi kwanza, alafu mengine baadaye. Ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wenzangu, mtakumbuka kwa muda mrefu kumekuwa kuna sintofahamu ya kampeni na miungano ya vyama viwili vya siasa, chama chetu sisi cha ACT-WAZALENDO, lakini pia na chama cha Chadema, na viongozi wakuu wawili wamezungumza, lakini kwa bahati mbaya karibu wote wamezungumza nje ya mistari ya sheria. Mtakumbuka Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mgombea urais wa Zanzibar, lakini mwenyekiti wa chama chetu cha ACT-WAZALENDO, juzi tu hapa, nadhani leo ni siku ya tatu, tulikuwa pale hoteli hii ya hapa ilikuwa Lamada siku za nyuma, alifanya press conference na alikiri jambo la kusikitisha sana, linashangaza hili, akakiri kwamba ACT-WAZALENDO inamkubali mgombea wa Chadema Tundu Lissu. Kwanza tamko lile sisi limetushangaza sisi kama wagombea. Hakuna nyaraka yoyote ambayo imewekwa bayana mpaka leo kuhusu makubaliano hayo. Kitu cha kwanza hicho. Lakini sheria ya vyama vya siasa iko wazi katika fungu la 11, inaruhusu vyama vya siasa zaidi ya kimoja kutengeneza muungano, na I shall quote this law. Inasema, two or more political parties fully registered in accordance with the provisions of this act may form a coalition before or after general election and shall submit to the registrar an authentic copy of the coalition agreement entered into between or among such parties. Kwa hiyo msingi wa vyama vya siasa kushirikiana sio fikra za kiongozi kuamka kwake huko anasema chama hiki na hiki vimeshirikiana. Ni msingi ambao unalindwa na fungu la 11 la sheria ya vyama vya siasa.
Sasa kama ingelikuwa kweli huo muungano upo na umefanyika kwa matakwa ya katiba ya chama, lakini pia sheria mama ya usajili vyama vya siasa, tulitegemea basi yale makubaliano yangekwenda kuwa registered kwa msajili vyama vya siasa. Lakini hilo hatulioni mpaka sasa, na uchaguzi bado siku 5 kumalizika. Halikufanyika na hatulioni, lakini kiongozi anatamka kwamba vyama vilishirikiana, viliungana. Sasa niwaombe ndugu wanachama wa chama cha ACT-WAZALENDO Zanzibar pamoja na bara, kwa maana ya Tanzania, kwa sababu chama hiki kimesajiliwa kufanya kazi ya siasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwanza kama wabunge, kama wagombea ubunge wa chama cha ACT, hatukubali na hatutokubali mwelekeo wa mwenyekiti wa chama chetu kusema kwamba ACT iko pamoja na Chadema. Kwanza ni kinyume na sheria kinachosemekana, kwa sababu hakuna makubaliano ya kisheria ambayo yamesajiliwa. Lakini jambo la pili, hatuko tayari sisi kumwacha mgombea wetu ambaye alipitishwa na vikao halali vya chama, lakini pia hata tume ikamkubali akakidhi vigezo vyote vya kisheria, alafu leo utuambie tumwache mgombea wetu sisi, tena mgombea mashuhuri, mgombea mzuri ambao tuna amani kabisa, tunajua kama tunakwenda kushinda uchaguzi, alafu unatuambia mgombea huyu hayupo, tunasapoti chama kingine. Haya yametoka wapi? Ukiangalia katiba ya ACT-WAZALENDO, misingi ya chama hiki cha ACT-WAZALENDO, misingi yake katika sehemu ya pili ukurasa wa 14, msingi wa kwanza ni uzalendo, uzalendo wa wanachama wa chama cha ACT. Na msingi wa pili ni usawa, msingi wa tatu ni kupinga na kupiga vita ubaguzi, msingi wa nne ni uadilifu, msingi wa tano ni uwazi, msingi wa sita uwajibikaji, msingi wa saba demokrasia, msingi wa nane uhuru wa mawazo na matendo, utu, msingi wa tisa, msingi wa 10 umoja. Sasa uadilifu uko wapi kwa viongozi hawa wakuu wa chama chetu kwenda kufanya makubaliano vyumbani huko, alafu kuja kuyaidhinisha kwenye umma? Hiki chama ni chama cha Watanzania, sio chama cha Maalim Seif, sio chama cha Maalim Seif hiki, wala sio chama cha Zitto Kabwe, ni chama cha wanachama. Chama bila wanachama hakipo. Sisi wanachama tuko ACT kwa sababu ya katiba. Hatupo ACT kwa sababu ya Maalim Seif, hatuko ACT kwa sababu ya Zitto, tuko ACT kwa sababu ya misingi hii katika ibara ya 6 ya katiba hii. Sasa kama misingi hii inavunjwa na viongozi wakuu wa chama, sisi kazi yetu sio kuhama ACT. Kazi yetu ni kusimamia katiba ya chama cha ACT. Na kazi yetu ni kuwaelimisha Watanzania kwamba tulinde katiba ya chama. Kwa hiyo kwanza, msimamo wetu sisi kama wagombea ubunge, hatutomnadi Lissu kwa sababu sio mgombea wa chama cha ACT. Na niwaombe Watanzania wote wanachama wa ACT mahali walipo na wapenzi wetu, sisi hatumnadi Lissu. Kwanza, unamnadi mgombea wa chama kingine kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 4 ya katiba ya chama chetu sisi ACT inazuia. Na miongoni mwa masharti ya kukoma wanachama, mwanachama kukoma wanachama ni pamoja na mwanachama huyu wa ACT kushawishi kumnadi mgombea wa chama kingine wakati chama chake kimesimamisha mgombea, ni kosa. Sasa ukitafsiri hii ibara ya katiba, ibara ya 14, ibara ya 13 fungu dogo la 4 la katiba ya ACT, kilichofanywa na mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad na mgombea wa Zanzibar, automatic anakufa wanachama, anakufa wanachama kwa kumnadi mgombea wa chama kingine hali ya kuwa chama chetu kina mgombea, anakosa sifa ya kuwa wanachama. Na mimi kama mwanasheria ninaandaa kesi ya kikatiba kwenda kuifikisha katika mahakama kuu ya Zanzibar kabla ya uchaguzi, ikibidi Maalim Seif tume imdeclare kutokuwa mgombea urais halali wa Zanzibar, kwa sababu uhalali wake wa kugombea urais umetokana na kuwa mwanachama wa ACT-WAZALENDO. Sasa anavunja katiba. Sasa mimi sijui kama kiongozi Mgombea anavunja katiba kabla ya kuwa rais, anavunja katiba ya chama chake. Sasa akiwa rais wa nchi, sidhani kama ataheshimu katiba ya Zanzibar. Sidhani kama ataheshimu katiba ya nchi. Kwa sababu msingi unampa mamlaka ya kuwa kiongozi au kuwa mgombea hauheshimu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapomzungumzia Tundu Lissu kuwa mgombea wetu sisi, ambaye hatumtaki sisi kuwa mgombea wetu, ni mgombea wa Chadema. Ninyi mnakumbuka alipohojiwa akiwa Marekani, Tundu Lissu na Straight Talk Africa, kile kipindi Straight Talk Africa, alihojiwa kuhusu msimamo wake kuhusu ushoga. Alisema anaunga mkono ushoga, anakubaliana na hilo kwa vigezo kama ni msingi haki za binadamu. Hizo haki za binadamu ni za Marekani huko, sio za Tanzania hapa. Sisi hatuungani na Tundu Lissu, hatuwezi kumuunga mkono mgombea urais ambaye anaonekana wazi anaunga mkono ushoga katika nchi hii. Hii ni nchi ambayo ina maadili yake, tuna mila, tamaduni zetu. Hatuwezi kukaribisha jambo hilo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hatuungani na hilo. Lakini jambo jingine, kuna uongo wanawadanganya wa Tanzania. Wanasema eti wameona kwamba, kauli ya Maalim Seif huyo mwenyekiti wa chama anasema wameona kwamba Lissu anakubalika. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mgombea wetu sisi wa ACT-WAZALENDO Bernard Membe, tumefanya takwimu. Mimi nagombea ubunge Dar es Salaam hapa jimbo la Kibamba. Tunafanya kampeni za chini kwa chini zenye nguvu. Lindi, mkoa wa Pwani, tathmini yetu inatuambia kwamba Bernard Membe anakwenda kupata asilimia 58 ya ushindi katika mkoa mzima, kura za ACT. Lakini Dar es Salaam ana kura asilimia 73. Lindi asilimia 59.5. Mtwara asilimia 78.8. Ruvuma asilimia 83. Tanga asilimia 73.9. Alafu unatuambia mgombea huyu tumwache. No. Sisi tutakuendelea kumnadi mgombea wetu ACT Bernard Membe, na wanachama wote wa ACT-WAZALENDO mahali popote walipo wajue kwamba mgombea wetu, na sisi wajiandae, wanakwenda kukosa kura nyingi tu kupitia mgombea huyu. Kwa hiyo tutaendelea kumnadi Bernard Membe.